Tujifunze kidogo somo hapa zuri la baraka. Diriki kupenya dhidi ya hofu. Kwa hiyo kumbe kuna hofu inaweza ikakusababisha usifanyeje? Usipenye. Actually hofu ni adui wa upenyo. Unapotaka kupenya kunakuwa na hofu nyingi. Kwa hiyo kila upenyo unagharimu ujasiri wa kudiriki na kuthubutu. Kila upenyo unagharimu ujasiri wa kudiriki na kuthubutu. Ina maana kwa maneno mengine, huwezi kupenya katika maendeleo kama hujadiriki na kuthubutu dhidi ya hofu. Daudi alidiriki akampiga Goliati, lakini kabla kulikuwa na hofu iliyotanda kote. Kwa nini? Watu walikuwa wanamuogopa Goliati, lakini Daudi alidiriki. Mafanikio yako yako mahali fulani, mimi nayaona katika ulimwengu wa roho, wewe huyaoni, ila mimi nayaona, ila wewe unayatamani tu, ila huyaoni. Nisikilize, unayatamani kuyafikia, unatamani kuyafikia, ila mimi nayaona, ila wewe unatamani tu kufika, isipokuwa kwa nini huwezi? Hofu. Hofu ni adui wa imani na maendeleo yako. Lazima tukubaliane. Kwanza kuna hofu za aina nyingi, lakini kuna hizi hofu mbili ni kuu. Hofu ya kwanza ni hofu mbaya iliyo chini ya vifungo, na hofu ya pili ni hofu nzuri iliyo chini ya uhuru. Kwa hiyo hii hofu nzuri, kwa mfano, unaweza kutaka kuvuka barabarani, watu wakawa wanavuka wengi wengi, lakini ikafika zamu yako ukasikia hofu, inabidi ungoje. Hiyo ni hofu nzuri, maana unaweza kwenda hivi kumbe ndio unagongwa. Kwa hiyo ni hofu nzuri iliyo chini ya uhuru, uhuru wako mwenyewe wa kuamua kuwa hapa sivuki, hapa naona sisikii kama naogopa kuvuka kwa sababu nitagongwa na gari. Si umenielewa? Kwa hiyo hofu nzuri. Ziko hofu nzuri zingine nyingi tu. Hofu zingine nzuri ni pamoja na kufunga mlango wa nyumbani kwako usiku wakati unalala. Kweli unampenda Yesu, unamwamini, unaamini upako, unaamini manabii, unaamini nguvu ya kinabii, lakini bado komeo lile utalirudisha tu, lazima. Lazima tu saa ya kuweka kufuli utaweka kufuli ili uende mjini. Huwezi kuacha wazi mlango kwa sababu ya hofu. Hofu. Ile hofu inaitwa ni hofu nzuri. Sio hofu mbaya, ni hofu nzuri. Sawa? Tunakubaliana kwamba hiyo ni hofu nzuri. Yes, ni hofu nzuri. Kwa mimi ninapokuwa na walinzi wakati mwingine wa shughuli zangu ni kwa sababu kuna hofu nilikuwa nayo. Wakati fulani niliwahi kushikwa na watu mikono, nikakwanguliwa nyama huku, damu zikatoka. Kwa sababu kila mtu anasema nabii, nabii. Sasa alipopata kidole na mwingine akapata mkono vizuri, kucha zikaingia. Kwa hiyo ikabidi niweke walinzi, kwa hiyo wanarudisha watu. Ile ni hofu nzuri, naogopa. Naogopa, ni hofu nzuri. Nimeweka walinzi. Sio kwamba Mungu hayupo. Maana kuna wajinga wanasema sasa weka walinzi, mbona Mungu yupo? Weka, naweka ache mnyumba mlango wazi. Ulale. Hofu si, ukiacha si Mungu yupo tu. Kwa hiyo sasa ile ni hofu nzuri. Nimekuwa nafafanua hofu nzuri kwa sababu Hapo mnaelewa, na sio somo langu. Somo langu liko kwenye zile hofu zilizo chini ya vifungo. Ndio nataka tutoke huko leo. Wangapi wamewahi kumuona Nguchiru? Una hakika unamfahamu? Huwa yukoje? Akiwa anaogopa kitu anakaaje? Ni lazima anakuwa amesimama, sio mikono hivi, kichwa chake ndio kinakuwa juu, afu anakuwa anaangalia huku huku, mikono yake inakuwa hivi. Yeye anakuwa anaangalia kwa sababu ya hofu. Kila kitu ni hofu. Sasa mtu mwenye hofu kimsingi, ukiwa na hofu ndio uko kama hivyo yani. Alright, narudia tena. Ndani ya maisha yako saa yoyote ukisikia hofu ya kitu, jua ndio uko kama hofu. Hutawala penye ukosefu wa vitu vifuatavyo: elimu sahihi, yani ukosefu wa elimu sahihi, ukosefu wa taarifa sahihi, ukosefu wa ujuzi sahihi, ukosefu wa maarifa sahihi. Inapendelea zaidi kutawala mahali penye ukosefu wa elimu sahihi. Elimu sahihi ya kitu fulani ikikosekana, hofu inaingia. Taarifa sahihi zikikosekana za jambo fulani, kunakuwa na hofu. Ujuzi sahihi unapokosekana, kunakuwa na hofu. Maarifa sahihi yanapokosekana, kunakuwa na hofu. Lakini pia kama mtu ana vitu hivi vyote vinne, ana elimu sahihi, ana taarifa sahihi, ana ujuzi sahihi, ana maarifa sahihi, lakini bado ana hofu, basi hofu yake ipo chini ya vifungo vinavyohusiana na hofu. Ina maana kuna extremes. Biblia inasemaje katika Mithali sura ya 10 mstari wa 4? Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia. Kile unachokiogopa ndicho kitakachokujilia. Narudia, hamjasikia. Kile unachokiogopa ndicho kitakachokujilia, hata kama hakijatendeka, ila kwa sababu una hofu kitakujilia. Kwa mfano, ukipita mahali mtu akasema, we utaona wewe, hajafanya kitu chochote, ameenda nyumbani, amelala, ana shughuli zake, wala hahusiki na wewe, aliongea tu, lakini wewe kwa sababu umejaa nini? Hofu. Utatoka pale unaogopa, utatafuta maombi kila sehemu. Kuna mtu aliniambia nitaona, na kweli nimefika nyumbani nikakuta paka anazunguka. Lazima yatakuwa ni maneno ya yule mtu. Na yule paka akikaa kama masaa matatu, wanakuja na paka wengine wanne. Unasema unaona sasa? Unapiga simu, mtumishi, naomba niombee. Alianza paka mmoja, sasa wamekuwa wanne. Na paka nao wakishafika karibu na nyumba yako, panya wanaogopa juu, wanaanza kuruka ti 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 ti. Oh, nasikia na vitu vinagonga kwenye dari. Ni maneno ya yule mtu aliyeniambia nitaona. Kwa hiyo leo ili upenye, nataka kukomesha hivyo vitu vyote maishani mwako. Kwa hiyo kile akiogopacho mtu ndicho kitakacho mjia. Biblia inasema waoga na wasioamini sehemu yao ni katika ziwa la moto. So ni lazima udiriki na uthubutu kufuatilia upenyo wa ndoto zako, upenyo wa maono yako, Upenyo wa vitu ambavyo unavitamani katika maisha yako uone vimetokea. Mimi kazi yangu ni kukutamkia upenye, uvuke, uone kwamba unaweza. Lakini wewe ndiye unayetakiwa kuchukua nini? Hatua. Hatua hiyo sio ya kwangu, ni ya kwako. Kila mtu na wajibu. So watu wengi hawathubutu kupenya kwa sababu ya hofu zilizotanda. Hofu nyingi zilizotanda maishani. Kwanza kuna hofu kama hofu yenyewe, kuna mashaka, kuna wasiwasi, kuna woga. Sijawahi kusikia mtu anaitwa hofu, wala sijawahi kusikia mtu anaitwa woga. Ila nimewahi kusikia mtu anaitwa mashaka. Nimewahi kusikia mtu anaitwa wasiwasi. Nimewahi kusikia mtu anaitwa tabu, masumbuko, shida. Eti matatizo. Nani mwingine? Mawazo, mateso, sikujua na sikudhani. Na majina yote haya ni ishara za hofu mbalimbali na uoga mbalimbali katika maisha. People, they are so afraid pretty much about everything in life. Pretty much. Karibu kila kitu. Kupiga hatua ni hofu, kuketi ni wasiwasi, kula ni mashaka, kuvaa ni tabu. Karibu kila kitu kina matatizo mengi. Leo nimekuja sasa kwa ajili ya kukuruhusu uweze kupenya kwa kuondoa hofu zote. Ndio maana neno usiogope lenyewe peke yake linaandikwa zaidi ya mara 360 kwenye Biblia, kwa sababu ya kwamba kila siku kuna neno moja, usiogope. Kwa sababu actually hofu ndio the most dominant, ndio kitu kinacho dominate, kinachotawala zaidi. Ndio maana Mungu alimwambia Joshua baada ya Musa kupita, akamwambia usifanyeje? Joshua 1 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 9, usiogope. Usiogope. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na chance kubwa ya Joshua kufanyaje? Kuogopa. Hasa anapokabiliana na giants na watu mbalimbali, hofu inakuwa kubwa zaidi. Unapopewa ofisi fulani ukiwa mdogo na viongozi wengine ni watu au watu wengine ni wakubwa wakubwa wamekuzidi hata kwa umri, unakuwa na hofu nyingi. Lakini katika dunia hii ya sasa, sio hata ukiwa mdogo, hata ukiwa mtu mzima, ukishaingia tu kwenye ofisi unabaki unatetemeka hivi. Kienda labda hujaona upepo vizuri, unapita unaona makaratasi yakipepea, unawaza haya makaratasi sio upepo unaotoka dirishani. Itakuwa lazima kuna mkono wa mtu. Upo mkono wa nabii hapa leo. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nikupe aina za hofu mbaya zilizo chini ya vifungo. Kwa hiyo utajikagua wewe unapozisikiliza. Ukiona umekamatika kwenye moja ya hizi, basi unajua kwamba leo tunashughulikia ishu yako. Hofu ya kwanza, au tuseme hofu namba 1, niseme hivyo. Hofu ya kuzungumza hadharani. Hofu ya kuzungumza hadharani au mbele ya watu. Hizi ziko hapo ndani, kuna mgawanyo wa mambo mengi. Inawezekana hata hofu ya kuongea kwenye radio pia au TV.
Kitoka umetoa ushuhuda kidogo tu kujua kuwa utasikika kwenye radio au kwenye TV. Tumekuona kwenye TV bwana. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuonyesha kwamba Mungu yuko na wewe zaidi ama vipi? Tayari unasema mimi jamani, naomba msiniweke kwenye TV. Kamera ikija unajificha. Ni vifungo, hofu ya kuongea hadharani, hata kwa kitu kile ambacho Mungu amekutendea ni cha kweli, ni cha halali, bado unaogopa kuzungumza, unaogopa kusema ukweli. Hicho ni kifungo, huwezi kupenya. Huwezi kufanyaje? Kupenya. Kwa sababu kuna wakati itafika haki yako kabisa ya kuzungumza, utafungwa na hofu hiyo hiyo, hutaweza kuongea kwenye haki yako. Mara nyingi watu wanaoogopa kuongea hadharani au mbele ya watu au kwenye vyombo vya habari kama radio, TV kwa ajili ya kutoa ushuhuda wa mambo ambayo Mungu amekutendea, huwa wanaogopa kuteswa na watu, wanakuwa na hofu ya kuteswa na watu au shetani. Baada ya hapo, unajua nimeenda kwenye huduma, mambo yangu mengi yamefunguka, lakini nikianza kutoa ushuhuda inawezekana ndio siku mambo yangu yakafunga yote. Hiyo ni nini? Hofu. Na ni kongwa, yani ni kifungo kabisa. Ufunuo 12:11, wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao. Hofu namba 2, hofu ya kuchukua hatua au maamuzi magumu kwa ajili ya uwekezaji au maendeleo fulani. Hofu namba 2. Hii ndio inayosababisha umaskini. Hofu ya kuchukua nini? Hatua au maamuzi magumu kwa ajili ya uwekezaji au maendeleo fulani. Hofu hii imegubikwa na roho ya vipi kama sitafanikiwa? Nikiwekeza kwenye jambo hili hela zangu, vipi kama zitapotea? Vipi kama zitakwisha? Vipi kama mtaji utakata? Kwa hiyo unakaa nazo, unaanza kula mandazi kidogo kidogo mpaka zinafanyaje? Pale sasa zikiisha, hofu inakuwa imepata utawala. Shamba unalo, nyumba unayo, unashindwa kuchukua mkopo labda uendeleze biashara yako. Unajua ni kwa nini? Hofu utawala pale kwenye ukosefu wa nini? Elimu sahihi, taarifa sahihi, maarifa sahihi na ujuzi sahihi. Kwa hiyo hiyo hofu inakuja kwa sababu huna elimu sahihi, ujuzi, taarifa na maarifa. Watu wengi nyie mnachukua mikopo hapa. Watu wengi nyie, naomba niongee kidogo hilo. Ni sawa eh? Unachukua mkopo unataka kupenya, lakini sasa ule mkopo kwa bahati mbaya huna elimu au ujuzi wa kitu unachotaka kufanya. Unafikiri kichwani kwamba nikiweka dukani itafaulu hii. Nikiweka kwenye biashara fulani itafaulu. Unaweka haifaulu. Kwa sababu gani? Huna yale mambo manne niliyoyataja. Mojawapo litakuwa linakuhusu. Kwa hiyo kilio cha kwamba wanataka kuchukua vitu vyangu ni kikubwa sana. Benki wanataka kuchukua vitu vyangu, kilio kinakuwa ni kikubwa. Nimechukua mkopo, hata biashara yenyewe sijafanya. Sasa ngoja nikwambie, unaweza kuchukua mkopo ukautolea fungu la 10, ukauingiza unaobaki kwenye biashara, lakini kama huna ujuzi wa kitu unachotaka kukifanya utapotea tu. Pamoja na kwamba umetolea nini? Kitu kitakachofanyika kuhusu fungu la 10 ni kwamba fungu la 10 litalinda vyanzo. Kwa hiyo kila utakapoenda kukopa utashangaa unapewa tena mkopo mwingine.
Yaani una madeni lakini unaendelea kukopesheka. Kwa nini? Fungu la kumi linaendelea kulinda vyanzo viendelee kuja. Swala la ujuzi halihusu fungu la kumi, linakuhusu wewe. Tuko hapo? Tuko vizuri? So knowledge is very important ya kitu unachotaka kukifanya, sio kufikiri fikiri. Fanya utafiti wa kutosha wa kitu unachotaka kukifanya. Wewe mwenyewe uenjoy kukifanya, sio mtu mwingine kwamba fulani naona amefanya amefaulu, nadhani hata mimi hapa nikifungua. Yule ana knowledge ya hicho kitu, ana elimu ya hicho kitu, ana ujuzi, ana maarifa, ana taarifa za kutosha kuhusu hicho kitu. Wewe huna. Invest kwanza kwenye kupata taarifa, wekeza kwanza kwenye kupata taarifa sahihi, kwa sababu ukichukua mkopo ukatoa fungu la kumi, utatumia mkopo alafu utagundua kwamba haujaweza kurudisha. Ila ukienda kukopa tena mahali pengine unapewa. Kwa hiyo unakuwa na mikopo miwili, ghafla mitano, ghafla 10. Sasa unakuwa mtu unavaa miwani, unaenda style kidogo. Unaangalia. Unakuwa nani? Na hiyo unakuta mtu kabisa una nyumba kabisa ambayo ungeweza kukopa fedha kwa nyumba yako, lakini ujikite kwenye kufanya kazi kwa bidii kwa kitu unachokijua, hela ingerudi. Tatizo unaogopa kwa sababu huna elimu. Unasema hii nikikopa hii nitakula hii, alafu nyumba itaenda. Kwa hiyo watu wanaishia kujenga nyumba, wanakalia dhahabu. Wewe unakalia nyumba yako si dhahabu, unaikalia. Hebu angalieni Wahindi wanakopesha kila siku, wanakopa kila siku. Muhindi anakaa hapa, anakaa hapa kidogo. Muhindi ukishaonana naye, kama ulionana naye mwaka 80, muangalie leo utakuwa amebadilika. Kama ulionana naye mwaka 93, 95, 97, muangalie tena leo, ameshaenda juu. Kwa nini wewe hujaenda? Hofu. Watu wenye elimu na taarifa ya kutosha wanaenjoy hata fursa za serikali zinazotolewa na serikali. Wanaenjoy, wanafurahia kwa sababu anajua, unajua serikalini wanatoa msamaha wa kodi kwa vitu fulani. Anasajili kampuni inayohusu hivyo vitu, anaiandama hiyo. Akishaiandama hiyo, anaenjoy hiyo fursa. Wewe unakaa unaangalia, unasema hawa watu lazima watakuwa Freemason hawa. Ni kwa sababu huna taarifa ya kutosha kuhusu vitu mbalimbali, knowledge. Akija mwenye nyumba, kupanga ni muhimu, tupange. Ukikuta mhubiri anasema unakaa kwenye nyumba za kupanga, huyo level yake ni ndogo kimaisha. Mtu yote mwenye level kubwa lazima utaconsider kupanga. Kupanga ni kitu muhimu. Unapanga kwa malengo, lengo lako linakuwa mbele. Maana unajua, ngoja niwatoe hofu zingine za kidini. Wahubiri wengine ujuzi wao ni mdogo tu, ni mdogo hivi kabisa, mdogo mdogo kabisa.
Kwa hiyo yeye anajua tu mtu anayepanga analaana, basi ameshikilia hilo moja. Ukienda kuangalia nyumba ambaye anakaa na yeye, na yeye utashangaa tena. Hii nyumba na wewe ndio ya kwako umejenga ya udongo. Kwa hiyo anapohubiri anawatia waumini nini? Hofu. Mimi nawaondolea hiyo hofu. Kupanga ni muhimu kwa sababu unapanga kwa malengo yako ya mbele. Ukishamaliza yale malengo mwenyewe tu automatic utaacha kupanga, utaingia kwenye kujenga. Kwa hiyo mtu asikutie hofu katika hilo. Wote sisi tulipanga na leo tuna kwetu. Kwa hiyo mtu asikuogopeshe ukakaa wewe, yeye kashajenga anaanza kukutia wewe hofu. Usiogope kwa hilo na kutoa hofu, usiogope. Kuna mhubiri mwingine anaweza kukaa hapa akasema wote ambao hamjaoa mna laana, wote ambao hamjaolewa mna laana, njooni wafungue vifungo. Vifungo gani sasa hapa? Kwa sababu huenda mtu hajaoa au hajaolewa kwa malengo, labda anataka asome kwanza, amalize degree zake 5. Wewe utaingiaje umwambie kuna vifungo katikati ya degree 5? Katikati ya degree 5 vifungo vimeanzia wapi? Kuoa ni uchaguzi wa Paulo anasema na washauri, ukitaka usioe, kaa kama mimi nilivyo. Kwa hiyo na yeye ana vifungo. Ndio maana nikasema that shallow preaching. Mtu anataka kukaa mwenyewe kwa sababu ana malengo. Huenda mwingine alishaoa, alishakaa na mke na mume, baadaye wakaachana kwa sababu ambazo hazinihusu mimi katika mahubiri yangu ya leo. Alafu akatafakari maisha, akaona kwamba hii mambo ya kuoa hii na kuolewa haina maana, wacha niishi mwenyewe, naweza nimudu maisha yangu mwenyewe mpaka mwisho. Na yuko sawa, na msapoti kwa andiko la Paulo, wewe na vifungo vyako. Maana kuna mahubiri mengine ya kuwatia watu. Kuna mwingine ameamua hataki kuolewa kwa sababu anataka kuwa mtaua. Wapo wataua pia, wa kiume na wa kike. Paulo mmoja hapo anasema mimi nawashauri kaa kama mimi nilivyo. Sasa utamlazimisha Paulo? We na mahubiri yako yote utamlazimisha Paulo? Kwa hiyo hapo mimi nimeondoa nini? Hofu. Mahubiri ya hofu usiyapokee. Wakati wa Bwana ukifika, wewe kuoa au kuolewa na kusapoti. Lakini usikae unatembea barabarani kila saa unasema mhubiri fulani nimemsikia anasema hii ni laana. Sasa laana kivipi? Kwa hiyo hapo nilikuwa naondoa zile hofu kadha wa kadha hapo, sawa eh? Hofu ya kupanga, hofu ya nini. Kwa hiyo nilikuwa naondoa zile hofu kadha wa kadha. Nimemaliza hapo, naomba nirudi kwenye mstari wa somo langu, sawa? Kwa hiyo una nyumba umejenga, una kiwanja, umejenga nyumba yako, hiyo ni dhahabu umekalia. Unashindwa kuongeza ujuzi ili kwamba uweze kuingiza kipato kwa kutumia nyumba yako. Unajua hofu inakujaje? Inakuja kwa sababu huna ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo siku utakapoiweka una uhakika itakwenda. Jambo lingine, usije ukachukua mkopo alafu ukimbie benki. Tangu siku utafanya hivyo, utakuwa umejidhihirisha kwamba haufai kuaminika duniani. Umezaliwa kwa hasara.
Kwa hiyo utakuwa na alama kama ile alama ya Kaini. Alama kama ile alama ya Kaini, kila anapokwenda kila mtu anashtuka. Jijengee jina. Jitengenezee jina. Jenga jina zuri. Jina zuri lina thamani kuliko fedha. Leo hii mimi dereva wangu au mtu wangu wowote anaweza akitaja jina langu mahali anaweza kupewa hela akaondoka. Hey, GeorDavie, yule hata kesho hata mwakani mtaleta. Kwa sababu gani? Jina. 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 Jenga jina. Jina unaanzaje kujenga? Uaminifu kwenye vitu vidogo. Unaanza na wale walio karibu yako. Unapojenga jina lako likawa zuri, unawaondolea hofu ya kukuogopa. Kwa hiyo wanaweza kukuamini kwa makubwa zaidi. Ni kweli? Wanaweza kukuamini kwa makubwa zaidi. Na watakapokuamini kwa makubwa zaidi, huo ndio upenyo wako wewe kimaisha. Ukienda kwenye maduka ya baadhi ya watu kama Wahindi, watu wengine wengine, kila kitu alichonacho ni mkopo, kila kitu. Nyumba mkopo, gari la thamani mkopo, unamuona anatembea mkopo, kila kitu mkopo. Lakini anajua jinsi ya kufanya kazi na ndio anavyoishi. Maisha ni miaka tu 80 tayari yameisha. Lakini ameishi kwa style ya ujuzi wa kukopa na kurudisha, sio kukopa na kukimbia. Ukikopa na kukimbia, hiyo mali ulionayo ndio ya mwisho. Bado una miaka 80 mbele, utafanyaje? Utaishije wewe sasa? Kwa hiyo mimi nakufundisha ili uondokane na hofu ambazo hazikusaidii maishani. Wangapi wanapenda kupiga hatua kwa jambo hili? Amen. Na ni lazima utapiga hatua. Kuna mwingine anasema, lakini nimejaribu sana. Wewe unafanana na mtu anayesema nimeombewa sehemu nyingi, sina kazi na wewe. Namtaka mtu mwenye imani ya kuokoa roho yake. Mwingine anapochukua hatua ya kukopa na kujiendeleza, mwingine anamwambia una hakika utaweza? Usipoweza imekwenda hiyo. Hiyo sijui ni gari yako, sijui ni nyumba yako, imekwenda. Ukishasikia hiyo unafanyaje? Hofu inaingia, unavunjika moyo. Mimi nilipoanza huduma, pamoja na kwamba nimekuwa ndani ya wito kwa miaka mingi sana sana, lakini wakati naanza huduma hii, maana hii ndio naifahamu, hadithi zilikuwepo za kila style. Hizi hadithi zilikuwa na lengo la kunidhoofisha mimi. Kwa nini Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika? Hiyo ni kazi shetani anataka kufanyaje? Kuifanya. Kwa hiyo haya maneno na hadithi zilikuwa ni kunidhoofisha mimi, ili niache kusimama kwenye wito wangu, niingie hofu. Kwa hiyo kila kulipokucha unasikia jambo lingine, kukicha tena unasikia jambo lingine. Wakati huo ndo sasa unaanza kuijenga huduma na imeanza kusikika sasa, na watu wameanza kupanda mabasi kama mlivyopanda. Mabasi yanasema kabisa Kisongo Kisongo, ngurumo ngurumo.
Umo umo unasikia ngurumo kule, si ndio nani kule? Si ndio kuna nyoka kule? Nyoka, kwani kwenu hamna nyoka? Nyoka si wako kila sehemu jamani. Sasa we nyoka hata ukiona kwa shamba la jirani utasema huyu nyoka wa GeorDavie kivipi sasa jamani? Mbona watu wanataka kuwa wa ajabu namna hii? Eh? Lakini pointi yangu mmeielewa, eh? Kwamba maneno yanakuja ili kufanyaje? Kukudhoofisha. Wangapi mnakumbuka habari ya Nehemia alipokuwa anajenga ukuta? Maneno yalikuja ili kufanyaje? Ili kwamba wasiendelee kufanya nini? Kujenga ukuta. Wewe mara ngapi hofu unaletewa maneno, unapata hofu, unashindwa hata kufanya jambo la maendeleo au la maana maishani mwako. Lakini niliposimama imara, tumejenga huduma, hatujajenga? Tumeweka matawi, hatujaweka? Tumefungua mpaka nchi za nje, hatujaenda? Lakini tungeogopa. Tungeogopa. Namba ngapi hiyo ilikuwa hofu? Twende hofu namba 3. Hofu ya kuachwa na watu. Hofu ya kuachwa na watu. Inawezekana ni kiimani au kimaendeleo. Hofu ya kuachwa na watu, hiyo ni hofu namba 3. Kuna wakati unataka kuchukua maamuzi muhimu, unaogopa kuachwa na watu. Watu wako. Watu wako mwenyewe, inawezekana ni ndugu zako mliozaliwa pamoja. Wakwambia, hey, na wewe umeanza kwenda ngurumo ya upako. Yaani utafikiri vile hapa sijui mahali hapako Tanzania sijui pamelaaniwa. Wakati mimi nilivyokuwepo hapa watu wamejenga tayari. Mmekuja Kisongo kujenga kwa sababu gani? Kwa sababu ya neno la nabii lililotamkwa wakati huduma inaanza. Lakini unaona mtu anakutia nini? Hofu. Anakutia hofu. Hofu hiyo inakuja, anakutia hofu ili wewe usifikie malengo yako. Na katika hofu hiyo wanakuambia ukithubutu kufanya hivyo, wewe sio ndugu yangu tena. Tutakuwa tumeachana. Sitakuja nyumbani kwako wala usije kwangu. Wengine hamjawahi kutishiwa na watu kwani? Eh? Au unakuta mume anakuambia ukienda huko,
Mimi niliambiwa ukienda huko ujue na kuacha, uchague kanisa au nichague mimi.
umeona sasa? Chagua kanisa au mume. Hofu ya kuachwa inaingia hapo kii. Unaingia chumbani, unatoka, unaenda jikoni, hofu iko tu. Mara unakuwa kama hivi. Unaangalia vitu vyako, unawaza nitaachwa. Unarudi huku unaangalia, unasema sasa. Na muda wa ibada unakaribia. Mwingine jibu la tofauti.
Mimi niliambiwa na wazazi kwamba ukienda huko, yani hautakuwa mtoto wetu tena, wala hakuna ndugu atakaye kutembelea tena. Yani tunakutenga kabisa katika ukoo.
Kabisa.
Na ndivyo ilivyokuwa ndani ya miaka kama 15.
Lakini uliposimama imara sasa hivi,
Lakini sasa hivi niko vizuri nao kabisa.
si unaona sasa? Unapokuwa imara dhidi ya nini? Hofu. Unapodiriki dhidi ya hofu, it pays off. Yaani unapodiriki na kuthubutu dhidi ya nini? Hofu, unapata upenyo. Na ule upenyo unawaleta na wale watu wote ambao walikuwa wanafikiria mambo tofauti. Kuna mwingine yote?
Mimi kwanza nilinyang'anywa kila kitu. Nyang'anywa gari,
Yaani demo ya kwanza tu kanyang'anywa gari.
Demo ya kwanza ninyang'anya gari. Ya pili nikaambiwa utapewa talaka. Ya tatu ndugu wakasema ameenda kuchukua ule uchawi wa yule mtu. Kwa hiyo wakanitenga wote. Nikawaambia sigeuki.
Ndio.
Na ndivyo ilivyokuwa.
Na ndivyo ilivyokuwa.
Mimi nabii nilikuwa nakuja hapa. Mchumbangu akaniuliza unaswalia wapi, nikamwambia Ngurumo, tukaja naye siku hiyo. Tulipokuja hapa akaniambia hamna kwenda, nikamwambia naenda.
Hamna?
Hamna kwenda, nikamwambia naenda. Nilipokuja kunaye ananifuata. Tukaja hapa, tulipokuja hapa na anakaa. Ananiambia twende nyumbani, nikamwambia siendi, shika ufunguo nenda mwenyewe. Nikajua ananiacha. Siku hiyo akanipeleka kwa Sweden kunitambulisha kwa wazazi wake.
Yaani nchi ya Sweden? Wacha we. Hii huduma nayo bwana. Yaani unamwangalia mtu pale kirahisi unaweza ukafikiri ngalelo tu hapa. Sweden hiyo. Safi sana. Kwa hiyo sasa hivi anakupenda sasa.
Ndio, sasa hivi ananipenda na sasa hivi naye mimba yake.
Umefurahi. Kwako hamna tena hii. Safi, zidi kupenya, zidi kupenya. Lakini unajua inaanzia pale, kama ningekuwa sikusimama imara, hamna cha mtu wa Sweden wala nini. Lakini the way nimesimama imara, nimewawekea mazingira na kuwafungua, basi sasa mtu wa Sweden naye ametokeza. Alimleta mpaka hapa. Hiyo ndio kudiriki na kuthubutu dhidi ya hofu. Sasa ana mimba ya Msweden. Sasa ngoja kidogo niseme Mithali 18 mstari wa 24 unasema yupo rafiki akae na mtu, andamanaye na mtu karibu zaidi, yani Yesu Kristo, kuliko ndugu. There is a friend that sticketh closer than any brother of yours. Unachotakiwa ni kuwa na ujasiri. Hofu ya kuachwa. Musa alimtuma Joshua, Caleb na wale wapelelezi wengine 10 walipokwenda kule kuchunguza nchi, wale 10 wakamtia hofu Musa, Joshua na Caleb. Lakini Musa, Joshua na Caleb walisimama imara. Watu watatu walisimama imara dhidi ya watu 10 waliosema ile nchi itatuangamiza tunakokwenda. Wale wakasema potelea mbali, tutakwenda na tutamiliki nchi. Lazima ukubali, ili kupenya, lazima ukubali kuchukua maamuzi magumu. Sasa leo angalia, wamechukua nchi, wako Israeli sasa. Lakini ilitokana na watu 10 kumpinga Musa, Joshua na Caleb. Lakini mawazo ya watu 10 yakapotea yote. Wazo la Musa na wale watu wawili walioleta taarifa wakasema, baba usijali, hili jambo sisi tutapenya. Utasoma hiyo mwenyewe katika kitabu cha Hesabu 13 na 14. Hofu ya nne na ya mwisho kwa siku ya leo. Hofu ya ngapi hiyo? Na ya mwisho kwa siku ya leo. Hofu ya kifo, hofu ya wezi, hofu ya wachawi. Hii nimeweka kama moja, hofu ya kifo, wezi na wachawi. Hofu ya kifo, naanza kutafsiri. Huwezi kujitendea mema kwa sababu unaogopa Chochote kinaweza kutokea ukafa. Kwa hiyo ukijitendea mema, hivi vitu vyote vitakuwa mali ya nani? Kwa hiyo unakuta mtu anaishi maisha duni kwa sababu anaogopa kufanyaje? Watu kama hao nimewahudumia hata hapa wengi. Hofu ya kifo. Unashindwa kufanya kazi kwa bidii kwa sababu unaogopa ukifanya kazi kwa bidii ukapata faida itakuwa mali ya nani? Ni mali yako wewe. Wewe ndio unaitumia. Si ndio jamani? Kwa hiyo lazima uishinde hofu ya kifo. Hofu ya wezi. Unaogopa kununua vitu vizuri nyumbani kwa sababu unaogopa wezi watakuja kuiba. Naogopa kununua TV. Hii TV nikinunua ni ya ghali bwana. Nipe tu hata hii ndogo ndogo hii. Aka kadogo. Mtu mzima umeishi na maisha yako kabisa, ulikuwa una kazi, biashara zako na cheo unacho, lakini unanunua ka TV kadogo kwa sababu una hofu ya kuibiwa. Kuna mtu anaogopa wezi kuliko kitu gani? Unachofanya sio kuogopa wezi, ni kuimarisha system yako ya maisha. Imarisha system yako juu ya maisha, alafu jidhatiti kwenye upako. Basi. Tuko hapo mpaka hapo, tunaenda vizuri. Unakuta mtu anayo hela kabisa, anashindwa kununua kitu kizuri, anaogopa kuibiwa. Basi hofu ya kuibiwa, hofu ya wachawi. Unakuta mtu anayo fedha kabisa, amenunua mali, anashindwa kuzitumia mali alizotaabikia kwa jasho lake. Kwa nini? Anaogopa akionekana anatumia mali zake, labda wachawi wanaweza kumloga, watu wanaweza kumloga, mtu mwenye kijicho anaweza kumloga na kadhalika. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi maisha sio yake kwa sababu ya hofu ya wachawi. Kwa hata akikuona wewe unanunua vitu unaingiza nyumbani kwako, labda friji au kitu fulani, Friji unaingiza nyumbani kwako, jiko la kisasa, anasema huyu haogopi huyu, Haogopi wachawi, haogopi kuibiwa. Jambo lingine hapo katika kumalizia, unakuwa mtu wa kuhisihisi, yani katika hiyo hali ya wachawi unakuwa mtu wa kuhisihisi vitu vibaya vibaya muda wote. Unahisihisi vibaya vibaya, yani vitu vibaya vibaya. Ukichukua nguo yako ukaianika kwenye kamba nje, umeshasahau kuwa uliitoa ukaiweka kwenye kochi, unakuja kusema lazima wachawi wameileta hapa kwenye kochi. Unahisi hisi kila saa, unahisi hisi. Ukishakuwa namna hiyo huwezi kupenya hata kidogo. Hebu tusome Mhubiri. Ngoja niwaonyeshe sasa utakavyoshinda hofu. Tusome Mhubiri. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 18 na wa 19, mistari miwili tu afu tunakuwa tumemaliza kwa siku ya leo. Kile Mungu alichonituma kwako nimekikamilisha. Nataka upenye dhidi ya maisha ya hofu. Haya, nasoma. Suleiman anaandika katika hekima zake, anasema, tazama mimi niliyoyaona kuwa ndio mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake. Kwa hiyo kifupi, Kazi zote tunazofanya duniani, biashara zote, ajira zote, shughuli zote, kilimo, kila kitu ni kwa ajili ya mambo haya hapo yanayoandikwa na yanaendelezwa katika mstari wa 19. Twende tena. Kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, yani utajiri, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Kwa hiyo upenyo Mungu alioniagiza nije kuuleta kwako ni ili upate nafasi ya kurelax. Nafasi ya kurelax, kufanya kazi zako kwa bidii ili uweze kufanya nini? Tuanze mstari wa 18. Ambayo aliyaona kuwa ni mema na yanafaa ni mtu kufanyaje? Na kutamkia lazima ule na kunywa. Kwa sababu hiyo, hilo ndilo fungu lako kupitia upenyo wa siku ya leo. Kisikosekane chakula nyumbani, wala kisipungue chakula, kwa sababu hofu zako zote zimetoeshwa siku ya leo. Kila aina ya hofu inaondoshwa siku ya leo, ili uweze kula na kunywa na, soma pale mbele, kujiburudisha kwa mema katika kazi yako yote unayoifanya chini ya jua. Na kutamkia kila mmoja uweze kujiburudisha kwa mema yanayotokana na kazi yako unayoifanya chini ya jua. Kazi yako unayoifanya ikazae mema ambayo yataburudisha nafsi yako.